Kitu kimoja bana, mimi sina nyumba nyingine.
Oa dalali, sikiliza kwanza.
Ngoja basi, mimi sina nyumba nyingine, ile ndio nyumba ya mwisho, na sasa hivi umeshanichosha. Umenielewa bana?
Dalali sikiliza, nilikwambia unipeleke.
Umeona bana, mazingira mazuri, wewe inabidi ukakae pale, kwa tutaenda kuishi pale.
Sikiliza. Dalali sikiliza, nilikwambia nipeleke kwenye chumba chenye geti, afu kiko barabarani kwenye lami. Sasa huku kuna lami dalali. Wewe unaniwekaje pale?
Eh?
Eh?
Na kuweka kwa sababu pana kutosha. Si nyumba ndio ile ile uliyosema.
Nimekwambia kwenye geti. Dalali, mbona tunaleteana mambo ya ajabu dalali?
Lami, eh? Bwana sikiza nikwambie. Kila nyumba tunaokuzungusha wewe unaniambia, "Oh, nimepigia wale nani coordinator, wametafuta nyumba hakuna. Nimepigia kule, tunaenda unatoa kasoro." Hii nyumba ina kila kitu. Wewe umesema nyumba iko ndani ya fence. Fence si lile. Umesema vyumba viwili, sebule, jiko, choo. Vimo mle. Sasa unashindwa nini?
Wewe dalali acha kunichanganya. Mimi nishakwambia nyumba iko iwe ndani ya geti afu iwe kwenye lami.
Nyie bana, hii nyumba hivyo ukitaka nenda Marekani.
Siwezi nikakaa pale kwenye maji dalali.
Sasa wewe nimeshakuona ni msumbufu. Hujali kazi za watu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa wewe unavyoviona ile nyumba mle ndani mle ndio mpangisha yule mchezaji wa nani wa Simba anakaa mle.
Sio tatizo wewe dalali, hilo sio tatizo, sawa?
Sasa nani bodyguard wa Diamond anakaa mle.
Ngoja.
Wewe ni nani?
Mimi ni mimi na naangalia thamani yangu, siwezi nikakaa pale kwenye maji.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe hapo unapakataa nini kwanza? Sasa cha maana cha kukataa pa nini?
Wewe mimi pale gari naipitisha wapi kwa mfano?
We. Sasa wewe una ukubwa gani?
Gari yangu napita nayo wapi?
Aya, pale kwa pembeni pale juu yake pale mbele. Nani Diamond kajenga pale. Wewe ni nani hapa? Wewe sikubo yeye anapitaje?
Huwezi kunileta hapa.
Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Usumbufu, bei ya usumbufu ni shilingi 10,000. Lipia 10,000 tumalizane.
Ah, we.
Otherwise twende ukalipie.
Ah, sijapata nyumba nikupe 10,000.
Lipa mwezi mmoja hela yangu 2.5 ili kesho tuendelee na safari.
Wewe hauwezi kunipangia sehemu ya kukaa pale, siwezi kukaa pana maji.
Eh?
Eh, nini?
Afu si usijitoe ufahamu mbwa wewe. Tajaza watu bana.
Bora ujaze watu, lakini dalali natakiwa nitafutie nyumba ambayo naipenda mimi.
Tutakujazia watu. Ile nyumba utalipia ulipie.
Nyumba kwenye maji, sasa nitakubali kwenye maji?
Pale haukai, haupiti hapo. Mimi kwani tumepitaje pale?
Napita wapi? Si tumepita hapo hapo, wametuvusha pale 2000. Gari yangu natakiwa aivushe.
Ngoja, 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 ngoja bana, ngoja. Afu na mimi sipendi dharau. Unajua mimi bana inabidi nikwambie tu ukweli. Lipia gharama za usumbufu 10,000 niondoke zangu.
10,000 ya nini?
We, usisumbue mguu.
Ah, wewe siwezi kukupa hela, nyumba sijaiona ambayo naipenda dalali.
We, uache kunipa hela yangu.
Uacha kunivuruga wewe.
Wewe usiniletee bana hela ngumu bana.
Ndio maana nakwambia hela yako ya nini, si unajua ni ngumu.
Usawa mguu. Kwani sijakuzungusha? Nyumba 25 zote unazikataa alafu baada nyie ndio wale watu ambao mnazikataa.
Tumezunguka wote. Zipo kwenye maji. Mimi sina boti, nina gari. Oa dalali.
Bana sikiza nikwambie kitu kimoja bana. Talipia ile nyumba. Watu wa Kigoma tunadharau, tunaanza tukakugonga wewe.
Ah, dalali, dalali.
We.
Kwa hiyo unanivimbia.
Sio ninakuvimbia. Hivi mimi nikuzungushe nyumba 25 zote bure?
Mimi sina boti, nina gari. Sasa nyumba zote zina wewe dalali.
Twende bana, twende. Baba, usiniletee ujinga.
Oa dalali, usiniforce sehemu ya oa dalali.
Uchague we, ai, wewe.